bado nahitaji Mungu akazidi kunitia nguvu, kunishika mkono na kuniongoza, na pia nahitaji zaidi akaninenea bado nikiwa hapa. Haleluya. Ni yagoshwa. Bwana Yesu asifiwe. So mimi nina furaha kwa sababu leo tunanenewa na Mungu, mimi na wewe tukiwa mahali hapa. Na tukiwa tunanenewa na Mungu, tutabeba huo ujumbe, tutabeba neno la Bwana nasi tutaenda nalo. Na tukienda nalo, hakika najua litazalia Mungu mazao mengi na nazo baraka zitakuwa ni kwetu. Si ndio? Amen. Haleluya. Hivyo katika nyakati hii ningetaka kwa heshima kubwa sana tukiwa mbele za Mungu, tukiwa katika chini ya neema ya mtumishi wa Mungu ambayo ndiye baba wetu katika madhabahu. Haleluya. Ningetaka tusimame kwa miguu yetu, kwa sababu neema ya Mungu iko pamoja nasi, uwepo wa Bwana uko juu yetu, na pia ni nyakati ya kupokea mtumishi wa Mungu ambaye tuko katika chini ya neema ambayo Mungu amempa. Haleluya. Haleluya. Nataka tayarishe mikono yetu, tupigie Yesu makofi. Hebu tupigie Yesu makofi. Haleluya, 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 haleluya. Tupigie mtumishi wa Bwana baba yetu makofi. Haleluya, tumkaribishe kwa makofi zaidi. Haleluya, karibu sana baba.
Amen.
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 Haleluya. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii ambayo sasa ametupatia. Jina la Bwana litukuke. So kama wewe ulikuwa kanisa Sunday, keti. Kama wewe ulikuwa church Sunday, keti tu, haina shida. Bwana asifiwe sana. Sasa hii kanisa yetu iko aje by the way? So Pastor Magdalene amejitetea sana. Acha tumruhusu aketi, si ndio? Si ametuambia mahali alikuwa. Haya, si uketi sasa Pastor. Acha kunifanyia hivi. Bwana asifiwe. Kama wewe ni mgeni keti. Sasa wengine nataka watuambie walikuwa kwa shughuli gani. Patie mic. Pia walikuwa kwa shughuli gani? Sasa hii kanisa imekuwa hivyo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Kate ama Mama Skyla ama Mama Shadi. Mimi kuna Sunday kadhaa sijakuwa na nyinyi. Lakini nakujanga Wednesday nakujanga huku. Na sometimes nakujanga Monday.
Wednesday hatuhesabu. Wednesday ni sacrifice. Ni kujitakia.
Nilikuwa kazi.
Fungu la 10 uko na bahasha. Kate, uko na bahasha? Ya fungu la 10. Unajua huwezi kuwa kazi ukose fungu la 10. Sawa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Cynthia Laura na sikuwa Sunday. Niliamka tu nikaoga nikaketi.
Ukaketi. Hiyo roho ya kuketi Sunday tunaikemea. Tuikemee. Shindwe kwa jina la Yesu. Ukaketi tu. Sasa utajua kuketi Sunday ni mbaya. Brenda ni mgeni leo. Huyu alikuwa ametuambia ati alikuwa na wasee. Sasa wasee ndio sijui ni kina nani, lakini ni sawa tu.
Ni katika ile harakati. Ni katika ile harakati. Ni sawa. Umesamehewa. Tuambie ulikuwa wapi Sunday?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mumesema wazee ndio vichwa vya nyumba hapa.
Kichwa ilisema nini?
Kichwa ilisema tuende home.
Sasa kichwa ikasema sio sisi tumesema, ni Biblia.
Reverend, unasemanga tunahubiri kutoka kwa nyumba zetu.
Si ni sawa?
Sasa ningekuja ningeenda wapi?
Nani amekataa sasa?
Sasa
Naomba hiyo kichwa ikuje kanisani pia.
Amen.
Kwa jina la Yesu. Hiyo kichwa ijue kanisa ni nini Sunday. Kwa jina la Yesu aanze kusumbuka. Ehe. Madam, hata wewe ni kichwa.
Praise God.
Amen.
Praise God once more.
Amen.
So mimi nashukuru Mungu. Last Sunday sikukuja kanisani.
Kwa sababu ya kukosa kuja Sunday.
Pastor, acha nijiende. Sikukuja juu kichwa alikuwa mgonjwa, singeweza kumwacha. Sikuwa na mtu wa kumhudumia, so I was there for him. Yeah.
Okay. Hiyo magonjwa ya Sunday naikemea kwa jina la Yesu. Ishindwe kwa jina la Yesu. Amen. So that's good. Ni vizuri kusema kama Christine ameenda wapi? Last Sunday Christine alikuwa sio Christine huyu. Kuna Christine Mwangangi. Alikuwa amesema ya kwamba mtoto ni mgonjwa, sijui ni nani mwingine. Na that's a good apology. Bwana asifiwe sana. Saa kama hii John na Mama Bishop ameniandikia message hapo akasema ya kwamba hawatakuja kwa sababu ambazo haziwezi zikaepukika. Sasa hizo sababu ambazo haziwezi zikaepukika, hiyo ndio jambo ambalo ametumia mbaya. Sababu ninashindwa ni nini hakiepukiki kwa sababu ya Mungu. So hii Sunday watatupatia good reason. Hao siwezi kuwaepa. Bwana asifiwe sana. Maina bado anaenda kuona mgonjwa pale Nairobi. Brother yake anaitwa Githinji. Anaitwa Elijah. Anaitwa Elijah. Kwa nini nampatia jina mbaya? Anaitwa Elijah na ameenda kumuona, anaenda kumwangalia pale hospitali. Aliniambia kwa hospitali 20 na bado hajatoka ICU. Aligongwa, sijui ni kugongwa na gari, bado akili yake haijamkumbusha ya kwamba anapaswa kuwa uhai. So unajua mtu akiwa inakoma ni akili inalalanga, ama sio hivyo? Sasa inakosa kuoperate ya kwamba imkumbushe wewe unapaswa kuwa uhai. Sijui ni nani ataenda munenea amwambie amuke, because watu kama hao wakiwa inakoma wanatakanga mtu awe hapo karibu, because the spirit inasikia lakini akili inakosa kufanya kazi. Simulisikia Pastor Samu akisema kuna wakati alikuwa amekwama kule. Akili inafanya kazi lakini viungo zinakataa. So sijui ni nani ataenda hapo karibu amuongeleshe, amwambie sasa wakati wa kulala umeisha, amuka uanze kutembea tembea huku. Bwana asifiwe sana. So kusema ni vizuri sana na inatupatia mlalo, inatuambia ya kwamba wewe uko pamoja na sisi. Mimi niko na ushuhuda, najua sijaombea sadaka. Sadaka uliombea? Oh. Guy. Okay. Na fungu la 10. Najua sijaombea, lakini kwanza si nitoe ushuhuda. Last Sunday mimi nilikuwa nasikia vibaya. Hii homa ni kama homa ya nguruwe. Sijui kama nyinyi mmeona hii homa. Inakuja inashika mtu anasikia afikiri. Nilikuwa na hiyo homa na ilikuwa imekaa kwangu kutoka Friday, Saturday. Sasa Sunday Hata kama nilikuwa hapa nilikuwa nasikia, sijui sikuwa nasikia vizuri, tuseme ukweli. Lakini from Monday nimesikia sawa, na Mungu ni mwema, ameniponya. Bwana asifiwe sana. Hiyo homa naomba kusiwe kukawa na mtu anapata hiyo hapa. Hiyo ni mbaya sana. Bwana asifiwe sana. Alafu niko na ushuhuda mwingine. Leo ni Father's Day. Father's Day na Pastor Sam amenisaidia. Kuna mtu amenitumia 3,000. Najua ananiangalia ama au ataniangalia baadaye. Nimeshukuru na nitakutembelea. Nimeshukuru, nitamtembelea within the course of the week. Ama ni time siku ile wako hapo tu, nitembee hapo nikasumbue. Amenitumia, nilikuwa najiuliza sasa nitafanya aje, huyu ndiye amenisaidia. Hakuna mtu ambaye aulizagi maswali. Sasa wale wengi nimeuliza hapa nimeona lakini ameniambia vile ninafanya. Okay, sijaamua ndivyo nitafanya sawa sawa, bado ninasikiza katika anga. Bwana asifiwe sana. Na ameniambia ni gift ya Father's Day. Kwa hivyo kama kuna mtu ako na gift ya Father's Day, hata wewe nipatie. Sijaikataa. Hata wewe unaniangalia hapo kwa mtandao, nitashukuru sana. Najua sometimes sisi hatujiongeangi sana. Mtu kama mimi siwezi kuambia ya kwamba nililala njaa. Siwezi kukuambia hata kama sijawahi lala njaa. Siwezi kuja nikuambie, isipokuwa pesa ya maziwa ninawaitishanga. Na nikuwaitisha tu nikipitia. Sijawahi sema. Siwezi kukuambia ya kwamba sijalipa fees. Kuna mambo ambayo huwa inatusukuma hata sisi kama wahubiri, lakini hatuwezi kwenda tukitangaza. Bwana asifiwe sana. Because wewe utauliza kama huyu ni mchungaji na ndiye anatuambia amepitia hapo, sisi na sisi. So we use faith, we live by faith. Na hiyo imani ndio wewe hukuangi nayo, ndio maana mambo huwa inaharibika. So nashukuru Mungu amenitumia 3,000, nitajua vile nitafanya nayo. Kuna neno linasema hapa katika Isaia 61, inasema ya kwamba tutajitukuza na mali ya mataifa. Bwana asifiwe sana. Sijasema huyo ni mataifa lakini amesema mimi ni baba yake. So nitaenda kuangalia amebase wapi hapo. Okay, mimi ni baba yake. Ni kama sasa vile Pastor Magdalene amesema sasa mimi ni baba ya Magdalene. In fact niliambia Magdalene mimi nitakuwa baba yake. Na kuna siku nilikupigia simu ukakosa kuchukua. Jana nimeshinda nikitaka kukupigia. Roho akanikataza. Maybe alijua utakunja. So nilikuwa nataka nikupigie nikuulize, hata kama sasa ulisema hata kukuja kuniangalia kwa macho hauwezi kuja kuniangalia hata kama unahubiri. Neema ambayo niko nayo ndio itakubeba na itakuwezesha kufika mbali. Ikiwa unataka usidanganywe na watu wa Kiganjo. Mimi niko na neema hiyo. Bwana asifiwe sana. So kama mimi ni baba, unaangalia baba. Na hata saa hii nikimaliza kuhubiri, yule baba yangu mzazi nitampigia simu nimwambie happy Father's Day. Just a call. Unaona Viki nilimwambia mimi ni baba yake. Na sometimes ananikasirishanga sana. Nikiingia kwa mitandao. Lakini bado mimi ni baba yake. Bwana asifiwe sana. Na Viki hawezi kosa kunipigia simu. Sometimes ananipigianga, sometimes nasikia.
Sasa huyu amenipigia, sasa nimfanye namna gani? Na ananipigia tu kwa sababu anajua kazi ya baba. So kama unajua mimi ni baba, just appreciate that, tii hiyo grace na itakufanyia kazi. Wacha tuombe kwa sababu ya sadaka. Baba mwenye enzi na mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru kwa sababu ya siku ya leo. Asante kwa sababu neno lako linasema tusije katika nyumba hii mikono mitupu, na asubuhi tulipokuja na hata wiki hiyo tulikuja na dhabihu. Bwana Mungu wangu, ukasikubali dhabihu hizi zetu, ili Jehova Bwana ukaweze kutupanua na kutubariki kulingana na maandiko yako, kwa jina la Yesu. Kanisa hili, watu hawa na familia zao zinahitaji baraka zako. Bwana, ninaomba ukaweze kuwashughulikia na kuwatenda mema kwa jina la Yesu. Asante Bwana, ni kwa sababu umetusikia. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Amen. Usiende na fungu la 10, utaniletea nikimaliza kuhubiri. So, nataka nihubiri, niongee neno ambalo nilianza Wednesday lakini sikumalizia kwa sababu sikuwa na wakati. Wednesday sio mimi nilikuwa nahubiri, but hiyo sauti niliisikia na nikaambia wale ambao tulikuwa nao wakati huo tuombe kidogo kwa sababu inahitajika. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu katika maisha yetu ama kuna mambo katika maisha yetu yanasumbua sana. Tunakuwa na masumbuko ya kila siku. Nikienda hapa kila mmoja nikimuuliza yale mambo ambayo yanapitia katika akili yake, utasikia watu wakiongea mambo mingi ambayo watu wanapitia. Kuna mtu ambaye hajalipa nyumba, kuna mtu ambaye anauliza, anaona nguo zimeisha, kuna mtu ambaye ako na bills zingine za kulipa isipokuwa nyumba. Yaani kuna masumbuko katika anga. Zile ripoti ambazo huwa tunasikia kila siku zinaweza kufanya tusumbuke katika maisha yetu. Kuna mahangaiko ambayo watu wako nayo, hata wale ambao wako kanisani. Kuna mauoga ambayo huwa inakuja katika maisha yetu, ni kwa sababu ya vile hali ilivyo. Pengine mtu anahitaji kupanuka kwa njia hii ama ile ingine, lakini hajui ataanzia wapi ama atamalizia wapi. Kila mmoja wetu hapa kuna conflict inaendelea katika maisha yake. Bwana asifiwe sana. Na mimi nikiangalia kanisa, naangalianga kanisa ni kama mahali pa kuja kuponea. Na Yesu alitazama akaona wanafunzi wake bado wako katika hiyo masumbuko. Kitabu cha Yohana 14 mstari wa kwanza inasema msisumbuke ama msifadhaike na jambo lolote. Bwana asifiwe sana. Msisumbuke wala msifadhaike kwa jambo lolote. Mmemtumaini Mungu nami munitumaini. I think that is what it says. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo aliwaangalia akaona vile ambavyo wako na masumbuko ndani ya maisha yao. Kumbuka Yesu amewaongelesha akawaambia muda kidogo anaondoka. Yule ambaye alikuwa anawasaidia, yule ambaye walikuwa wanatembea naye, wakikosa kitu anawapatia. Yule ambaye alikuwa anawapatia nguvu katika maisha yao, sasa wanaangalia huyu anaondoka, hayupo tena. Anawaambia msiogope na msisumbuke. Bwana Yesu asifiwe. Sijui ni gani ambalo inakusumbua. Akawaambia msisumbuke. Nataka tusome maandiko katika kitabu cha Judges chapter number 6. Judges chapter number 6. Tusome mstari wa 23, 24.
Judges chapter number 6 verse 23-24. Inasema, Bwana akamwambia, amani iwe pamoja nawe, usiogope, hutakufa. Ndipo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu hapo, akaita jina lake Yehova Shalom. Hata hivi leo iko huko katika Ofra ya Waebezeri.
Bwana asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba wana wa Israeli wakatenda maovu mbele za Bwana, naye Mungu akawaachilia Wamidiani na wakaanza kuwasukuma, wakawa wakipanda ngano na wakipanda mashamba yao, Wamidiani wanakuja wanaziharibu. Sasa malaika wa Mungu akamtokea Gideoni mahali ambako alikuwa amejificha. Biblia inasema ya kwamba akiwa hapo akagundua ya kwamba huyu ni malaika ambaye walikuwa wanaongea naye, na maandiko inasema ya kwamba Gideoni akaogopa sana, akasema amemuona Mungu na hajakufa. Ndipo malaika akamwambia Gideoni, amani iwe pamoja nawe na usiogope, hautakufa. Bwana asifiwe sana. Naangalia naona watu ambao wako katika mashinda, watu ambao wamelemewa na mambo, watu ambao wanataka progress katika maisha yao lakini haijapatikana, wako na masumbuko. Ni kwa sababu chochote ambacho wangependa kukifanya hawajaweza kukifanya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna levels za maisha ambazo wanataka wafikie, kuna biashara wanataka waifungue, kuna boma wanataka isimame, lakini katika hayo yote haijakuja kuwa sawa vile wao wanapenda katika maisha yao. Kwa hivyo kuna mateso ndani ya maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Hawa wamejaribu kano sawa asiwasaidii. Wamidiani wanasiharibu kile ambacho ni mapato yao, hawawezi wakapata, lakini Mungu anaona akiwa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Katika mapito yao bado Mungu anaona. Saa ile wanasumbuka, Mungu anauliza ni nani ambaye atawapigania hawa watu. Saa ile wanateseka, Mungu anatazama, anatafuta mtu ambaye atasimama kwa mwanya, aende aongoze jeshi ambalo litapigana na Wamidiani waweze wakatoka katika masumbuko yao. Bwana asifiwe sana. Ndipo akamtokea Gideoni akamwambia, usisumbuke na usiogope, kwa sababu wewe hautakufa. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia amani iwe pamoja nawe. Ni kwa sababu mtu akikosa amani katika maisha yake, kuna mambo ambayo hawezi akatekeleza katika maisha yake. Bwana asifiwe sana. Mtu yeyote akisumbuka katika akili yake hawezi tekeleza mambo ingine. I'm telling you for sure. Bwana asifiwe sana. And that's why unaona Gideoni anaambiwa amani iwe pamoja na wewe, hautakufa. Yeye anaangalia kifo. Number one, kifo ya Wamidiani. Number two, kwa sababu ya imani yao, mtu akiona Mungu anakufa anaangalia ya kwamba anaweza kufa, lakini anaambiwa usiogope, amani iwe pamoja nawe. Biblia imesema ya kwamba in the midst of those problems and in the midst of those conflicts, hallelujah, Gideoni akamjengea Mungu madhabahu. Katika shida zake hakuacha kuabudu. Maandiko inasema ya kwamba akamjengea Mungu madhabahu, akaita Jehova Shalom. Jehova Shalom ni mwanzo wa amani. Jehova Shalom ni kumaanisha ya kwamba yeye ndiye mwenye amani na sio amani iliyoko katika dunia. John chapter 14 verses 27. Bwana asifiwe sana. Tunaongea juu ya amani. John 14:27. Yesu anasema nini?
Amani nawaachieni, amani yangu nawapa. Niwapavyo mimi, sivyo kama ulimwengu utoavyo.
Sikiza, Yesu anawaambia wanafunzi, hata kama mmesumbuka, amani yangu nawaachia.
Na sio amani ya dunia, kwa sababu dunia, ukipata amani katika dunia Brayo, lazima uwe na umetosheleka katika dunia. Umevalia ile kiatu unataka, umepata mke yule ambaye unapenda. Bwana asifiwe sana. Kama ni pesa uko nayo, kuna mtu anakusumbua, uko kwako, hauitishwi rent, hakuna school fees, hakuna kitu unakosa katika maisha yako. Hiyo ni amani ya dunia. Na wale watu ambao wametosheleka katika dunia wako na hizo vitu ambazo wanazitafuta. By the way, hata kuna wengine ambao ni matajiri sana lakini hawana amani. Bwana asifiwe sana. Nipewa story na Reverend Jadi wakati mwingine, kaniambia kuna mahali Ndandola alikuwa ameweka kazi ya ndobi, lakini akiwa mahali alikuwa hapo neighbor kulikuwa na tajiri, na huyo tajiri walikuwa nafikiria amekaa vizuri sana kwa sababu alikuwa na kigari kikubwa, mke wake alikuwa anatoka na kigari kikubwa. Na sasa siku moja wakasikia amekufa na amejiua, na ameacha kabarua hapo, ameandika nimechoka na shida ya dunia hii. Na unashindwa shida ni nini? Wale ambao walimtazama waliona akiwa sawa, lakini kwake yeye hakuwa na amani. Kile ambacho kinaweza kuvutia vitu katika maisha yetu na kuvutia ufalme wa Mungu katika maisha yetu ni kuwa na amani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Amani ya Yesu inamaanisha ya kwamba si ati mambo yatakuwa mazuri, lakini katika mashindano na katika mambo ambayo unapitia bado unakuwa na amani. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wako unatosheleka hata kama mambo ni magumu, hata kama unasukumwa, unasikia ndani ya anga yako ya kwamba mimi siteseki, bado niko na utulivu ndani ya moyo. Ni kwa sababu ile amani ambayo Yesu anatupatia sio amani ya dunia hii. Gideoni akatengeneza madhabahu, akaiita Jehova Shalom. Sio kusema ya kwamba Mungu ameondoa Wamidiani, bado Wamidiani wapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Na bado ngano yao inakuliwa, na bado hakuna mahali wameenda, lakini akawa na amani. Bwana asifiwe sana. So kuwa na amani, kuna mambo mazuri ambako kunaleta. Ninaomba siku ya leo kama kanisa, Mungu akatujaze amani yake, akatujaze amani yake katika biashara zetu, mahali ambako tunaona tukianguka, mahali ambako tunaona tukilemewa, ninaomba Jehova akaweze kutujaza amani yake katika jina la Yesu, ili kila chochote ambacho tunachokifanya tukakifanye chini ya mamlaka ya amani yake. Bwana Yesu asifiwe. Whether things are good or whether things are bad, ukaweze kuwa na amani. Pengine biashara haijaenda vizuri, pengine kuna mikwaruzano katika ndoa yako, pengine kuna mikwaruzano mahali ambako unaishi. Sasa ninakuombea Bwana akakupatia amani. Bwana Yesu asifiwe. Pengine kuna pesa ambayo ulikuwa unangojea na bado haujaipata. Mimi ninakuombea Bwana akakupatia amani katika shida hizo, Jehova akakuonekanie katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Exodus chapter number 14. Exodus chapter number 14 verses number 13. Taongea haraka haraka alafu nikwambie uombe. Exodus 14.
Exodus 14:13.
Inasema namna gani?
Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu, mkauone wokovu wa Bwana atakaoufanyia leo. Kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba wana wa Israeli walipookolewa kutoka Misri Hawa wa Misri waliwafuata, wakaanza kuandamana pamoja nao, na kulikuwa na ziwa mbele yao, na pia walikuwa nyuma yao, kando kando yao kulikuwa na milima, na kwa hivyo hawangeweza kupata mahali pa kutorokea. Wakaanza kucomplain. Bwana Yesu asifiwe. Wakaanza kupiga kelele na kuona mambo yameharibika. Biblia inasema ya kwamba Jehova akanenea Musa akamwambia, ambia wana wa Israeli msiogope. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Akawaambia msiogope, kwa maana siku ya leo hawa wa Misri ambao mnawaona hamutawaona tena. Ninaongea na mtu katika nyumba hii ambayo mambo yamemzingira, hana mahali pa kutorokea. Kuna mauzito yamekuja katika moyo wako, hauna mahali pa kwenda. Sikiza neno la Mungu. Aidha kuna watu ambao wamekufuata ama kuna mambo ambayo yamekufuata, usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope, ni kwa sababu hayo mambo ambayo yanakufuata hautayaona tena. Musa akawaambia msiogope, ingawa kuna bahari mbele yenu, ingawa kuna Wamisri nyuma yenu, msiogope.
Amen.
Haleluya. Ninataka nikwambie mambo ambayo unaona haitakuangamiza. Ambia mtu haitakuangamiza.
Haitakuangamiza.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo ambayo unapitia lakini haitakuangamisha, haitakuja ikuweke chini, haitakuja ikumalize, haitakuja ikumalize nguvu, lakini katika hiyo kuna utukufu wa Mungu utaonekana. Katika mambo hayo kuna utukufu wa Mungu utaonekana katika maisha yako. Katika hayo ambayo yanakufuata na yanakulemea, kuna utukufu wa Mungu utakaonekana katika maisha yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa watu walikuwa wanatetemeka na wanashindwa watafanya nini. Nyuma yao kuna adui, mbele yao hawawezi wakaenda, kuna milima pande na pande, hawawezi wakaenda mahali. Sasa katika hali ya kutetemeka, Mungu akamtokea Musa akamwambia, waambie wasiogope. Bwana Yesu asifiwe. I'm encouraging somebody today. Don't be afraid. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama unaona kama huna king'otole, usiogope.
Amen.
Bwana asifiwe sana. God will command your enemies to send you something in the name of Jesus.
Oh, yes. Amen.
Wale ambao walikudharau atawafanya wakutumikie katika jina la Yesu.
Amen.
Wewe usiogope. Kuna mambo yanabadilishwa katika anga. Kile ambacho unaona kama ndicho kifo yako, hicho kitu ndicho kinakuja kikuinue kwa jina la Yesu. Chochote ambacho unaona ni kama mateso yako, hicho ndicho kitu ambacho kinakuja kiinue maisha yako. Wewe kuwa na amani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe kuwa na amani. Bwana Yesu asifiwe. Hata usijilipishie. Musa akawaambia msiogope. Haleluya. Wewe unafikiria wanaambiwa msiogope wapi? In the real sense, kuna watu wanakunja. Bwana Yesu asifiwe. Na mahali ambako wanaenda hawawezi wakapita, kuna ziwa. Kwa hivyo ni wakae hapo, wakaambiwa watulie tu, waone wokovu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shida ya mwanadamu ni kutaka kupigana na kujitetea. Mimi dada yangu, ndugu yangu, nakwambia kuanzia siku ya leo, wacha kujitetea. Jehova anaona yale ambayo unapitia na atakupigania. Wacha kujitetea. Wataongea juu yako, watasema maneno, lakini wacha kujitetea, usiogope.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Something is being cooked. Hallelujah. Kuwa na amani. Bwana asifiwe sana. Hiyo mstari ingine inasema namna gani? Ulikuwa verse 14.
Verse 14.
Yeah.
Bwana atawapigania ninyi.
Sikiza, Bwana atawapigania nyinyi.
Nanyi mtanyamaza kimya.
Ngoja, uko na laka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikiza mtu wa Mungu, Bwana atakupigania.
Kwa hiyo kazi ambayo iko na conflict. Haleluya. Kwa hiyo akili yako iko na conflict. Kwa hiyo ndoa iko na conflict. Kwa hiyo mateso ambayo umepitia, sikiza, Bwana atakupigania. Haleluya. Ambia mtu Bwana anakupigania.
Bwana anakupigania.
Sisikii vizuri. Haleluya. Sijakusikia. Mwambie Bwana atakupigania. Hallelujah. The Lord will fight for you. It is not your battle. It doesn't matter what has raised against your life, but God is coming to fight for you. Bwana amekuja akaweze kukupigania. Kuna mateso ndiyo yamekufuata wewe, usiogope. Bwana atakupigania.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii vita sio yako tena. Haleluya. Imeisha. Bwana Yesu asifiwe. Na kama vita inapiganwa na Mungu, I'm telling you for sure, wewe utakaa tu hapo na kujiangalilia. Bwana asifiwe sana. Kitabu cha Habakuku 2 inasema hivi, andika jonzi hili kwa na herufi kubwa. Si ndio inasema? Andika kwa herufi kubwa, kwa sababu lazima hii maono itakuja kutendeka. Bwana Yesu asifiwe. So it doesn't matter kile ambacho umepitia hapo nyuma, Bwana atakupigania. Haleluya. Biashara haijaenda vizuri, Bwana atakupigania, usiogope. Hata kama waliweka uchawi hapo, usiogope. Bwana asifiwe sana. Usiogope. Hata kama kuna vitu zako walikuibia, usiogope. Hata kama kuna mateso walileta kwako, usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Whatever is passing in your mind, don't worry about that. God is coming to fight for you. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unaona hii ngai, ni sasa hapa nitafanya nini? Usiogope. Bwana asifiwe sana. Hii mwezi uko karibu kuisha. Leo ni tarehe 21, tumebakisha wiki moja. Usiogope. Bwana asifiwe sana. Jehova atakupigania, hatakupigania. Tuendelee tusikie. Bwana atakupigania lini? Ulitoka?
Nilienda Habakuki. Amen.
Wacha kwenda Habakuki. Nilitanja.
Mstari wa 15. Mstari wa 14. Pigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya.
Nyinyi mtanyamaza, mtakuwa tu na amani. Bwana Yesu asifiwe. Wewe hautapigana, ni kunyamaza, utanyamaza. Haleluya.
Amen.
Hebu nikuambie kitu. Sasa mimi nikiwa katika vita, Bwana asifiwe sana. Kama niko kwa vita, nione pasta amekuja, Pastor Sam wakiwa na Alex, wanishike waniambie toka. Sasa yule tunapigana naye waanze kumshambulia, mimi nitaenda hapo tena? Bwana asifiwe sana. Ikiwa anakupigania, si wewe ni kunyamaza, unanyamaza. Haleluya. Ulale usingizi utosheke. Mwambie mtu lala usingizi utosheke. Hujaambiwa ulale saa hii jameni. Bwana asifiwe sana. Unaenda unakanyaga blanketi. Wacha wasiwasi. Nyinyi mtanyamaza tu kimya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani anawaambia hamuhitaji kurudi nyuma mkakutane na wao, mpigane na wao. Hallelujah. Although your enemies are surrounding you, you don't have to go there to fight them. Just be calm. Bwana Yesu asifiwe. Sema nimetulia ndani ya moyo wangu. Wacha nione vile Mungu anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu mambo yakiwalemea wanaenda kwa chief. Hata kwa chifu sio kubaya, ni mzee wa kijiji. Na by the way, nimesikia hii serikali itakuwa inalipa nyumba kumi. Mimi nitakuwa wa nyumba kumi sasa. Na wazee wa kijiji. Bwana asifiwe sana. Kila kitu napeleka kwa mzee wa kijiji. Just be calm. Kaa hapo.
Mwambie Bwana, sina uwezo wa kujitetea, lakini naomba sasa wewe ukanitetee, na Jehova hatakupigania. Maandiko imesema msiogope, mtakaa kimya, Bwana atawapigania ninyi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hizi vita zote unasikia kwa mawazo yako, ngoja tu, trust in God. Hallelujah. Jana nimeshinda hapa, nilikuwa nasoma kitabu cha Exodus, nikaona wakiwa hapo ziwa la Shamu walikerereka, wakaanza kuuliza Musa, kwani hakukuwa? Ili Mungu apatiane solution, hao watu lazima wangepiga kelele. Wakikosa chakula walipiga kelele. Mpaka nikauliza, hao watu ni lazima wangenungunika. Kila wakati walikuwa wananungunika, na wao hawakufika destiny yao, wengine walikufia jangwani. So wewe hauna haja ya kunungunika, uko na haja ya kushukuru Mungu na kumwambia Bwana, nipe amani katika hii shinda, katika haya mateso, ninaomba amani yako. Ehe, tuendelee.
Mstari
Uko mstari gani? Si usome.
Wa 15.
Haya.
Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waende mbele. Nawe inua fimbo yako ukanyooshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So Mungu akamwambia Musa, sasa sio wakati wa kunililia, ni wakati wa kuendelea mbele na safari. Kwa hivyo kanisa, what I'm talking about is peace. Peace in the heart, peace in the mind. Wacha tuende katika kitabu cha John chapter 20 verses 19.
John chapter 20 verse 19.
Yes.
It says, ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma.
Hebu anza hapo juu kidogo. 18.
Mstari wa 18. Mariamu Magdalene akaenda akawapasha wanafunzi habari ya kwamba.
Tunasoma John 20.
Yes.
Verse 9, verse 18.
Yes.
Twende.
John chapter 20 verse 18 to 19 inasema, Mariamu Magdalene akaenda akawapasha wanafunzi habari ya kwamba nimemuona Bwana na ya kwamba amemwambia hayo. Yesu awatokea wanafunzi.
Sawa.
Ikawa jioni.
Hapo ndipo sawa. Twende.
Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi.
Milango imefungwa kwa nini? Kwa hofu
ya Wayahudi. Akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia, amani iwe kwenu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa ni wanafunzi wa Yesu, wamekaa wanaogopa kwa sababu ya Wayahudi. Kumbuka hawa watu ndio wamemsulubisha Yesu, na kwa hivyo wanafunzi wanajua mapito ambayo wanaweza kupitia. Biblia inasema ya kwamba akawatokea wakiwa wamefunga milango. Akawatokea. Ni kwa sababu gani? Wao wanaogopa. Maandiko inasema ya kwamba akawaambia iwe pamoja nanyi. Sijaona mahali ambako ameenda akawaambia ya kwamba sasa nitawalinda, hampaswi kuogopa tena. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijaona mahali ambako ameenda akaanza kuwahubiria hata ya kwamba kila mahali mtaenda nitawalinda, moto itashuka. Hapana, amewaambia amani iwe nanyi. Hiyo inamaanisha ya kwamba Yesu aliangalia akaona ya kwamba wao hawataki kitu kingine, kile ambacho wamekosa ndani ya mioyo yao na ndani ya maisha yao ni amani. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana wamejawa na uoga, na ndio maana wanashindwa haya mambo yatakuwa namna gani. So what they need is a peace of God. Bwana Yesu asifiwe. Colossians chapter 3 verses 15. Tusome tukimaliza. Colossians chapter 3 verses 15.
Colossians chapter 3 verse 15.
Yes.
Na amani ya Kristo Iamue mioyoni mwenu.
Amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu. Unasikia hapa amani ni kama muamuzi wa kuamua ndani ya mioyo yetu.
Ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja.
Na ndio hiyo amani tuliitiwa. Wakati tunasema amani iamue, tunamaanisha kwamba sasa whatever question ambayo iko katika mioyo yetu, amani itaamua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila swali ambalo linakusumbua, kila jambo ambalo linakusumbua, wacha amani ikakuamulie. Bwana asifiwe sana. Mahali popote ambako utakuwa, chochote ambacho kitakusumbua, chochote ambacho kitakunja, wacha amani ikiwa ndani ya moyo wako ikakuamulie.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kama haiendi vizuri, kama yako haiendi vizuri, ita amani ya Yesu ikaweze kuamua ndani ya maisha yako. Kama pesa imekosekana, sema amani ikaweze kuamua kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Philippians chapter 4 verses 5 and 6. 3, 6 and 5.
Philippians chapter 4 verse 5.
verses 5.
Inasema, upole wenu na ujulikane na watu wote. Bwana yu karibu.
6.
Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno, kwa kusali na kuomba, pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu.
Sikiza, inasema usijisumbue. Bwana Yesu asifiwe. So kama Mungu ndiye anakupigania, wacha kujisumbua. Inasema usijisumbue kwa neno lolote. Usisumbuke kwa neno lolote, lakini kwa kusali na kuomba na kushukuru, hoja yako ikajulikane na Bwana. Bwana asifiwe sana. Instead of complaining, let us tell God we need this. We need this, we need this, and God will help us. Alafu inasema namna gani mstari wa 7?
Na amani ya Mungu ipitayo akili zote,
Amani ya Mungu ipitayo akili zote
itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu.
So amani ya Bwana nayo ndiyo itaanza kukutetea. Bwana Yesu asifiwe. Si ati mambo yako ambayo inaweza kufanya usumbuke, si ati mambo yako ambayo inaweza kukukimbisha, lakini hii amani itaanza kukutetea katika mambo ambayo yanakusumbua. Bwana Yesu asifiwe. Ninaongea na watu ambao wanasikia wamepungukiwa. Sikiza, kama umepungukiwa, wacha amani ikutetee. Bwana Yesu asifiwe. In fact, kama kuna mtu anakudharau, wacha amani ikutetee. Watakupiga, watakuongelelea, wataongea, watafanya vituko zao, lakini wakikukuta ya kwamba uko na amani, nakuambia ya kwamba watasema hawajui ni nini ambacho unakulanga siku hizi. Bwana Yesu asifiwe. Amani ikikutetea.
Amen.
Haleluya. Amani ikikutetea. Sababu watakuja watu. They will come. We are living in this world. They will come. Hata TV itakwambia. Unajua kuna wakati tunafikanga tunasema hata sitaki kuona news. Kama saa hii. Bwana Yesu asifiwe. Mara mtu amepatikana kwa mtaro ameuawa. Tulikuwa kwa mzee mwingine huko jioni. Sasa hatukuwa na gari. Niliona amechukua mishale. Akaniambia, "Pastor, wacha nikufikishe pale." Mimi siogopi, lakini yeye akachukua. Hiyo inakueleza vile dunia ilivyo. Bwana asifiwe sana. Na siku hizi nimekuwa Mutembei. Eh? Sijui ni jina inafanya kazi. Huko karibu mahali mlikuwa mnaombea. Nilikuwa huko usiku. Nikaona amechukua mishale. Wacha, na ni mzee wa rika ya baba yangu. Ndiye ananifikisha na ako na mishale. My friend, hii kitu itakueleza vile dunia ilivyo saa hii. Bwana Yesu asifiwe. Mara utasikia watoto wamepatikana mahali. Eh? Mara sijui nani ametekwa nyara. Kama leo asubuhi nikikuja, nimesikia sijui ni mbunge gani anasema dereva yake hajui ako wapi. Bwana asifiwe sana. This is what is happening.
Inafanya watu wakose amani. Mara mafuta imeongezwa, mara sijui saa hii ni kubabaika, sijui unga imeongezeka bei, sukari imeongezeka bei. Wewe usijali. Haleluya. Hata kama vitu zitapanda, Mungu atatengeneza njia ya kukulisha wewe pamoja na familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama matatu itapanda, Mama Skyla, utaenda mahali ambako unataka kwenda na utabakisha pesa. It doesn't matter, wewe kuwa na amani. Bwana Yesu asifiwe. Amesema tusisumbuke, wacha amani itutetee. Amani ya Bwana itutetee. Watakuja waweke maneno, waseme walikupata wapi na wapi. Wewe usiogope, kuwa na amani. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kama vijana, mi kuna mtu alikuja akaniambia maneno ya Pastor Sam, na aliketi kwa hii kiti, si ati ni zamani, alikuwa ameketi kwa hii kiti. Sasa atazuilia Pastor Sam kwenda Washington. Bwana asifiwe sana. Washington DC. Atamzuilia. Si ukuje uniambie ya Makena pia. Nitakusikiza. Alikuja akanipa, na mimi ni mzuri na kusikiliza my friend. Kwanza ninapinduaka kiti ninamwangalia. Nilipindua kiti nikamwangalia ili nimuone uso vizuri. Akanieleza, akanieleza, akanieleza. Akaniambia sikuja hii kanisa Pastor Sam akiwa, kwa sababu sijui kama ni yeye anaongoza. Kamwambia sasa fanya hivi, wewe na hao watu ambao hawawezi kuja Pastor Sam akiongoza, msiwahi kuja kwa hii kanisa. Bwana asifiwe sana. Watu watakuongelelea. Nikakuja nikaambia pastor vile niliambiwa. Akaniambia si tuende kwake tukamwambie hiyo maneno vizuri. Nikamwambia hapana. Alikuwa serious. Ati tuende kwake tukamwambie hiyo maneno vizuri, tumuelezee vizuri vile tunaijua. Bwana asifiwe sana. Watu wataongea maneno yako, watakuongelelea, lakini what you need to have is that peace. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mtu akiongea maneno yako hata kuzuilia kwenda kula nyama kama unataka kula nyama. Haleluya. Hata kuzuilia kufanya mambo yako. Hakuna kitu ameondoa katika anga yako. Wewe uko sawa, bora tu usimpatie nafasi ya kuingia katika nafsi zako. Bwana asifiwe sana. Wataongea mpaka maneno ya kanisa lenu, but don't listen to them. Have peace. Bwana asifiwe sana. Siwaambia kuna wahubiri waliitwa na askofu zamani, sio Bishop Kariuki. Wakaja wakanikuta niko 30 day fasting dry. Sikuwa nimekula na sikuwa nimekunywa kitu. Na nilikuwa siku ya tatu nikiombea conference ambayo wameitwa waje wahubiri. Waliponikuta mahali nilikuwa nikiwa nimeshika Biblia, wakaongea na mimi, wakaongea, wakaongea, alafu wakarudi kwa bishop. Wakamwambia tumekuta kijana hapo chini, sijui huyo ni mfanyikazi wako. Okay, sikuwa nimevalia mhubiri, hata sikuwa na nguo nzuri, tuseme ukweli. Kamuuliza huyo ni mfanyikazi wako? Alafu akamwambia sina roho. Sina Roho Mtakatifu. Bishop naye alikuwa ukimwambia maneno ya mtu anakwenda anaongea direct, anamuambia fulani ameniambia hata hauna roho. Nikamuuliza amekwambia amepima na nini? Bwana Yesu asifiwe. So walikuja kustuka tukiwa kwa revival, watu wakigaragara, touch, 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 touch. Hallelujah.
Watu wakikudharau, wakikuongelelea, wewe kuwa na amani, hata usiwajibu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema amani yangu nawapatia, na sio amani ya dunia hii. Gideoni akaona kile ambacho anahitaji ni amani ya Mungu, akajenga madhabahu, akasema hapa ni Jehova Shalom. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia imesema ya kwamba hiyo madhabahu bado iko hata saa hii. Haleluya. Madhabahu ya amani moyo wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Madhabahu ya amani ya kwamba hata ukitukanwa wewe hautajibu. Mungu atengeneza madhabahu ya amani ndani ya moyo wako, ya kwamba hata ukiona ni kama uko karibu kulala njaa, utakuwa na amani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale vijana watatu, in fact, waliambiwa hii ni moto, mtakana Mungu wenu ama hamtamkana. Bwana Yesu asifiwe. Wakasema atuokoe, asituokoe, sisi hatutainamia miungu yenu. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba wakarushwa kwa hiyo moto. Nilikuwa najiuliza ni nini haswa kinaweza kufanya watu waone ni moto hii na waende huko kwa moto na wasiogope moto. Ni kwa sababu Mungu alikuwa amejenga madhabahu ya amani ndani ya mioyo yao. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akiweka madhabahu ya amani ndani yako, hakuna kitu kinaweza kukutisha katika dunia hii.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu, hata waweke moto, hata uone umefika mwisho, let me tell you, you will know for sure ya kwamba Mungu atakuja kuniokoa mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nikaangalia Ibrahimu, nikaona ametoka kwake nyumbani, ako na Isaka kijana wake, na Mungu alikuwa amemnenea. Na ujue huyu kijana amepewa akiwa na miaka 100, na ameambiwa huyu ndiye ni baba wa taifa, na kutoka kwa hii mbegu ndipo utakuwa baba wa taifa. So ako na hiyo maneno ya Mungu ndani yake. Biblia inasema ya kwamba akachukua kuni, akachukua wafanyikazi na akapanda naye kwa mlima. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikuonyeshe kukosa amani kwako vile kunafanyanga. Hapo amemfunga kijana vizuri, anataka amtoe uhai, amtolee Mungu dhabihu. Ameinua kisu yake juu amdunge. Mungu akamnenea. Bwana Yesu asifiwe. All the way through, Ibrahimu alikuwa na amani. Alijua hata nikimuua huyu, Bwana atanipatia mwingine, na anajua vile atatengeneza. Kwa hivyo moyo wake ulijaa amani. Hata wakati ako hapo amejiandaa kumuua. Bwana Yesu asifiwe. Amani ilikuwa imejaa ndani ya moyo wake, na kwa hivyo hata wakati Mungu aliongea, Ibrahimu alikuwa na uwezo wa kusikiza. Bwana Yesu asifiwe. Watu ambao wana amani wanasikizanga Mungu akiongea. Haleluya. Hawawezi tishwa na mambo. Kile ambacho kinafanyanga ukose kusikia sauti ya Mungu ni yale mambo ambayo yanakusumbua katika akili yako. Haleluya. Kama uko hapa, wewe ni nabii, God can talk to you. He can speak to you very well. But because you are disturbed in your mind, eh? Because you are disturbed, hauwezi kusikia sauti yake vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia leo nakuombea Mungu akupe madhabahu ya amani. Haleluya. Wacha Mungu akupe madhabahu ya amani. Wacha Mungu akupe madhabahu ya amani. Kwa jina la Yesu, simama kwa miguu yako. Simama vizuri. Unasimama kama mzee kwa nini? Haujafikisha miaka 70. Thank you, Jesus. Rekataya rabashanda. Reba rabagadabazaya. Rekatozera ribaradada. Rando zera rabashekataya. My God, thank you, Jesus. Shadagadabahada. Najua Peter, nakumbuka siku ile nilienda driving school. Siku nilipoambiwa nitaendesha gari nitoke Kambiti nije Thika, hiyo gari ilikuwa inima sana.
Lakini bado niliiendesha na nikakuja. So Peter, hiyo gari utaendesha tu. Si hata mimi sasa ndio ninakimbianga nayo 120, 130, 150 na inaenda tu. Kuna mambo mazuri Mungu amekuwekea.
Amen.
So usijali, hata mikono ikichoka ifanyishe kazi. Na nyinyi ambao mnasikiza Peter akicheza kinanda, naomba mumutie nguvu. Amani ikamunjae. Amen. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu to make a person grow, lazima wewe umushikilie. Ni kama vile unashikilia mtoto wako akianza kutembea. Mi kama niliambiwa hautawahi endesha hii gari tena, singeiendesha. Ningekuwa kama baba yangu ako na driving license lakini hajuangi kuendesha gari. So naomba amani. Thank you Jesus. Kuna watu ambao wamesumbuka na mambo mingi. Kuna watu ambao wanaonanga mipango yao haiendi vizuri. Kuna watu ambao wanajiuliza maswali. Kuna maswali ndani ya moyo wako. Wewe unakuanga tu na amani wakati uko hapa katikati ya watu. Kicheko yako kwanza sometimes unaifeki. Thank you Jesus. Nataka tuambie Mungu, naomba amani. Raba raba radagadabagada. Naomba uambie Mungu, naomba amani. Na kama unasikia yako haitoshi, ukuje hapa tu mbele umwambie ukiwa hapa, naomba amani. Kwa sababu amani inafungua milango mingi katika maisha yetu. Thank you Jesus. Karabo radagade badada. Reto zedada bagada bashanda. Ya sijui kuna wimbo inaimbanga, Baba wa mbinguni nyosha mkono wako watu wauone. Baba wa mbinguni. Kuna mtu anaweza kuimba hiyo wimbo?
Nyosha
Wale wengine tukimwambia Mungu, sasa njoo Bwana. Rakata ya dada bagada baseketeketeketa. Reka rabadada bazanda gadaba. Raboradina bagada.
Walisifu jina lako.
Thank you Jesus. Pata ya dada bagada bazataya.